Union. Kutoka Union kuja hapa nilikuja mwezi wa 11 2013, kalete malalamishi yangu. Nilikuwa nafanyia Muhindi. Nilienda nyumbani wakati wa election, kurudi akaniambia kazi imeisha, nimechelewa. Kwa hivyo nimejaribu anilipe haki yangu, amekuwa mgumu, lakini penye nimekuja hapa kituo cha sheria wamenifanyia bidii hizi miezi zote mpaka tumefika hii mwaka, mpaka kipindi cha mwisho nimesaidiwa na Boniface kumwongelesha, akarudi chini, akakubali kunilipa. Nilikuwa nataka anipee leave na service na house allowance. Kwa nimemfanyia miezi 9 na nusu.
So ulipofutwa ulienda wapi?
Nilienda Union.
Union ukasaidikaje?
Union nilienda huko, walikuwa wanamtumia barua hajibu, nilipeleka barua 3 kama hajibu.
Mm.
Alafu venye nilirudi dakika ya mwisho, Mr. Mwangi akaniambia niandike claiming kuja hapa anitume kituo cha sheria wanisaidie.
Mm.
Juu sasa yeye amejaribu ameshindwa.
Mm. Kwa hivyo huyu mwajiri hakuenda hata union hata kidogo. Alafu nataka kukumbuka wakati ule nilikuwa nasoma hii makaratasi yako. Final dues ambao union walikuwa wamesema walikuwa nataka ulipwe 70,000.
Walikuwa wamepiga hesabu wakaandika 70,000.
Alafu kituo nao tulipofanya hesabu tukapata ni pesa ngapi?
175,000.
I see. Kwa hivyo at least kulikuwa difference kiasi.
Different kubwa, sio hata kiasi, ni kubwa.
Alafu nataka tukuambie kuna kitu moja pale nataka kukumbuka. Umeniambia union. Hii union ni gani na services zao zikoaje, na ukitaka kujoin union lazima kuna vitu fulani lazima mtu apitie.
Sasa mimi nikienda union nilipelekwa na mama mwenzangu, pia alikuwa mwanachama hapo. Akaniambia chama cha union kinasaidia wafanyakazi, ni chama cha wafanyakazi. Sasa venye alinipeleka hapo nikajiandikisha na nikakuwa mwanachama, nikaanza kulipa. Unakata kadi na 100, alafu unalipa 100 kwa mwezi.
Mwajiri tumekubaliana alipe kama pesa ngapi, amekulipa ngapi, na hiyo pesa imekusaidia ama
Amelalamika kwa hiyo pesa yenye aliambiwa na mwenyewe venye ulimuuliza anajisikia kulipa ngapi, akasema atalipa 140, na akasema ako na 140 atalipa baadaye, na akalipa hiyo 100. Sasa 40 akasema atalete. Sasa nimelipa madeni kidogo kidogo juu venye nilitoka kwake hiyo kazi pia ilikuwa na visirani, nikapata ingine pia ikakuwa na visirani. Sasa kwa muda mrefu karibu miezi 5 niko tu kwa nyumba, sina kibarua yoyote na niko na watoto kwa shule. Sasa nilikuwa nimejaribu kukopa kopa madeni, imenisaidia, lakini nimenunua kwa shamba eka 1.5.
Kitu ile na kuhakikishia ni kama vile tulisema, kwa sababu ni consent na consent tu, kila mtu anapo sign kama hata malizia vile tulisema ni lazima tutampeleka kotini. Kama ni mshahara yake tuishike, kwa sababu kama vile alilia, hata nilikuwa nadhani amefungua kazi, lakini ni kuandikwa ameandikwa. Lakini hiyo haimaanishi hatalipa. Kulipa ni lazima.
Alipe.
Mshahara tunaweza ishika mshahara hiyo, tukikosa tunaweza hata kwenda kwa nyumba tushike vitu zile ziko hapo hivyo tuuze. Zikikosa kabisa tutamake application ya kumweka ndani. Kwa hivyo kituo tunakuhakikishia tutaendelea mpaka mwisho. Ni nini ungetaka kusema kwa wafanyikazi wale wengine wa nyumbani ambao wako na shida?
Wafanyikazi wa nyumbani huwa najaribu kuwatia moyo. Hata kuna wenye nimelete hapa wamechukua marisiti wamerudi kukaa nazo, kutumwa vitu fulani fulani, wameshindwa, wamekaa. Nimewaambia watie moyo juu mimi ningekuwa mdhaifu ningelemewa huko nyuma ningeacha, lakini watu walikuwa wananiambia miezi 9 tu usiwache, nawaambia hapana. Sasa niko na watoto na sina kazi, nitajisaidiaje na sijapata kazi. Sasa huwa nawatianga moyo sana. Huwa hata huko union wengi nimepeleka huko kujiandikisha, wengine wamefaidika na huko, wengine bado wanaendelea kulipa. Sasa mimi huwa nawatia moyo wajikaze, na wakiwa na shida wakuje kituo cha sheria wasaidiwe.